Unaona ex-cops, ex-military, ex-servicemen, mtu yote mwenye ashai serve kwa service akienda jela haezi changanyishanwa na hawa wafungwa wengine. Anakuanga na seli yake, wanakuanga na seli yao peke yao. Juu una imagine bahati mbaya bro, we ulikuwa cop, ukafunga mtu, alafu unafika huko jela unakuta yeye ni kinara, ako na siku kuliko.
Ah, yeye ni big.
Itabidi amekuoa. So hawa watu hawachanganyishagwi na hawa wafungwa wengine. Alafu naonanga hadi mapolisi hawa wa jela wanawatreatingi na ka respect fulani.
Kidifferent.
Yaani unaona wao wanaweza achwa nje jioni mkishafungiwa. Wana saa zingine wanaachwa waote jua. Yaani wanafanyiwa tu special favors here and there. Sasa si I think ni hiyo nini yenye wanakulanga kiapo.
Yeah.
Si wanarespektiana kiasi yani.
Wenyewe kwa wenyewe.
Juu yaani hata kama ni we bro ulikuwa cop, alafu cop mwenzako aletwe jela, unaweza mtreat mbaya kweli?
Wapi.
Unamtreat with some dignity kidogo tu, ile juu ya ile tu heshima kidogo, but no, hawachanganyishangwi na wafungwa wengine, wanakuanga na block yao peke yao ya ma ex-cops, na wako wengi, wako wengi sana. Yaani Kenya unaweza kuwa tu umeandikwa kazi tu hivi kimchezo mchezo ujipate ndani. Mara umeandikwa bank, sijui mtu akuja hapo akuchanganye signature nini nini, unasikia wewe ndio ulikuwa signatory wa hii account ndani. Yaani si ati kwenda jela ati inamaanisha we ni criminal. Kuna watu wengi sana wako kwa mambo zenye hata hawaelewi venye kunaenda. Yaani hata akikupigia story unaona tu kabisa huyu mtu ni innocent. Unlike wewe, hadi unasikia kumhurumia lakini hauna msaada, inabidi tu umuadvise ama umuombee.